Sasa unazungumza kwenye michezo ikiwa vilabu vyetu vya Tanzania viko katika mguu mmoja kuelekea nusu fainali ya michuano ya vilabu barani Afrika.
Ya, ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana kwa sababu naamini kila mmoja alitamani hili litokee, si kwenye hatua tu ya robo fainali na hata kufika mbali zaidi, kwa sababu unapozungumzia hatua ya robo fainali kwa upande wa Simba ni kama wameshazoea hatua hiyo, lakini kwa Young Africans na wao wamepata nafasi hiyo, wamepiga miguu miwili mitatu mbele zaidi. Kwa hiyo wameanza kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa hawakufanikiwa, basi nguvu wameiwekeza kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana, hatua nzuri, si tu kwa club lakini pia hata shirikisho la soka Tanzania TFF na hata soka la Tanzania kiujumla, kwa sababu unapozungumzia klabu zetu huwezi kuitaja timu ya taifa, si ndivyo? Wanatoka kwenye klabu hizi hizi. Kwa hiyo ni mafanikio kusema kweli kwa soka kiujumla, na tunatamani kuona klabu zetu zikiendelea kufanya vizuri zaidi na kuweka historia, kwa sababu Tanzania inapokuwa inazungumzwa kwenye soka la Tanzania inakuwa si Afrika peke yake, hata nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri kwa hatua hii waliofikia, wamefanikiwa, lakini tunatamani kuona historia zikiendelea kuwekwa zaidi ya.
Wengi wanaamini kwamba kuna mmoja ataingia nusu fainali, lakini kuna mwingine Ally Kamwe anakuambia nusu kaputi. Kwako matumaini yako yako vipi?
Unajua hili ni jambo la kitaifa. Na ukizungumzia na uhalisia jinsi ulivyo, Ally Kamwe anaweza pia akapata points zake kutokana tu na uhalisia jinsi ulivyo, lakini mpira nao una nafasi yake, kwa sababu sidhani kama kuna mtu aliamini kama Simba angeweza kuwafunga Wydad Casablanca, timu ambayo imekuja kwenye ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza na wanafanikiwa kufungwa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, ijapokuwa tunafahamu ukienda kwao hutoki salama, lakini hilo hatuliangalii sana. Kikubwa ni kwamba Simba wajipange na lolote linawezekana. Anachokisema Ally Kamwe, yeye anabaki kama msemaji kusema hayo anayoyasema, na nafasi yake inamtuma kusema hivyo kwa sababu anauvana ushabiki pia ndani yake. Lakini ukija kwenye mpira namna unavyotaka, lolote linawezekana kusema kweli, kwa sababu kama tunapiga kelele kila siku tunatamani kuona timu zetu zinafanya vizuri. Sasa inapokuja swala la kitaifa kama hili ambavyo tunaona nguvu kubwa tayari imeshawekwa, si kwa serikali, si kwa shirikisho na klabu zenyewe, uwekezaji wanaoendelea kufanya. Alafu leo hii mtu utoke tuanze kuwakatisha tamaa tena wale ambao wana fight wanawekeza kwenye klabu hizi, itakuwa kidogo kama vile unakosea. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri, nguvu kubwa inahitajika kwenda kupata matokeo ugenini. Mohamed wa tano unapozungumzia bwana, hiyo ni habari nyingine. Si Raja, si Wydad na klabu nyingine za wenzetu huko Arabuni zinakuwa na nguvu ya kipekee, si katika uwekezaji tu, lakini kila idara wanakuwa wanajipanga vizuri. Kwa hiyo ipo haja, kwa sababu kama tayari safari imeshaanza kuelekea Morocco, naamini wenyewe wako kwenye mpira kwa muda mrefu, figisu figisu na vitu vyote vya Afrika wanazijua. Kwa hiyo naamini watajipanga, wafanye kile ambacho wanaweza kukifanya. Kama historia zinaandikwa na klabu hizi hizi, leo hii tunasimama tunaanza kuzungumza historia walizoziweka Young Africans, historia walizoziweka Simba kwenye hatua ya robo finali. Kuna klabu nyingi sana ambazo ziko Afrika zinatamani kufika hatua hiyo ambayo wamefika Simba, lakini hawajafanikiwa. Kwa hiyo unapoona klabu kutoka Tanzania inafanikiwa kufika hatua ya robo finali na sasa hivi wameshaweka mguu mmoja mbele kufika hatua ya nusu finali, mimi naamini kwenye mpira kila kitu kinawezekana.
Asilimia zako ni ngapi kwenye mchezo huu ambao Simba wengi kama wanataka kuwakatia tamaa hivi wanapokwenda pale Mohamed wa tano, wanarejea mara ya pili, walikutana na Raja kafunga goli 3-1. Safari hii dhidi ya Wydad ambaye anaitafuta nafasi ya kutetea kombe lake.
Unajua, nikianza kuongelea habari za asilimia unavaa sasa utabiri. Sasa hiyo kazi tulimwachia Sheikh Yahya peke yake kiukweli, lakini kiuhalisia mimi naweza tukasema hivyo kwamba hatuwezi kusema nafasi hawana Simba, kwa sababu mpira bwana, unapopata goli haijalishi ni mabao mangapi, hata kama ni bao moja, lakini tayari umeshajihakikishia kwamba tayari nina mzigo wa bao moja mkononi. Kwa hiyo inapokuja sasa swala la kuwafuata wale nyumbani kwao, ni wewe sasa namna ya kujifanya. Unaweza mkashangaa bila bila, unaweza ukashangaa moja moja, yani vyovyote vile inawezekana. Kwa hiyo ni kikubwa ni hicho tu kwamba Simba wajipange, lolote inawezekana. Na uzuri bwana, teknolojia haidanganyi. Leo hii mimi hapa naweza nikatoa utabiri wangu nikaongea chochote kile.
Tunaona watu vitu vikaenda tofauti. Clips sasa za Tunu, yes, zikaanza kusambaa. Mzee pia alisema Young Africans shughuli yao imeisha, lakini baadaye tuliona wamefanya kitu tofauti na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo tuwe na akiba tu ya maneno kusema kweli, kwenye mpira bwana, lolote inawezekana. Unaposema mpira una matokeo matatu: kufungwa, kutoka sare na kushinda. Basi kama Simba wameshinda kwa Mkapa, hata ugenini pia wana uwezo wa kushinda ama wana uwezo wa kutoka sare na wakafanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali.
Tahadhari gani ambayo Simba wanapaswa kwenda nayo pale Mohamed Watano, kuanzia ndani ya uwanja lakini vivyo hivyo nje ya uwanja? Maana tunajua pale kuna vichaa wa ushangiliaji wanapokuwa jukwani.
Na si walikuja mpaka wao walikuwa wachache, lakini wakafanya vurugu, mchezo ukasimamishwa.
Wakatusimamisha na mchezo.
Lakini yote kwa yote ni kwamba tahadhari ni muhimu sana, na sasa hivi huwezi ukaanza kusema unatoa ushauri kwa viongozi wa Simba nini wafanye, wanajua cha kufanya. Zaidi ni kupokea tu maoni yale mazuri, wanachukua wanayafanyia kazi, maisha mengine yaendelee. Tatizo kubwa sana la kiufundi ambalo hata wachambuzi wetu wamekuwa wakilizungumzia mara zote ni namna ambavyo Simba wanapata nafasi wanashindwa kuzitumia. Kwa sababu hata huu mchezo waliocheza wa mwisho na Wydad, ina maana walikuwa na uwezo wa kufunga hata magoli matatu, lakini mwisho wa siku waliishia bao moja tu, na ukiangalia ni nafasi kweli wanazipata ila wanashindwa kuzitumia. Kwa hiyo hilo ni la kiufundi zaidi, na nakumbuka tuliongea pia na Ahmed Ali tukamgusia kuhusiana na hilo. Kikubwa akasema kwamba wameshaanza kulifanyia kazi ama wanaendelea kulifanyia kazi kuona namna ambavyo wanalirekebisha zaidi. Kwa hiyo haya masuala ya kiufundi naamini yanaendelea kufanyiwa kazi ili waweze kufanya vizuri zaidi. Lakini mengine naamini uongozi wa Simba wenyewe kuanzia benchi la ufundi mpaka uongozi wa juu kwa mwekezaji Mo Dewji wanajua ni nini hasa ambacho wanapaswa kukifanya ili kuweza kufanikiwa katika hatua hii. Ni ngumu sana kweli kweli, lakini sio kwamba haiwezekani. Inawezekana.
Yanga Afrika walishangilia sana wakati wanapangwa na Rivers United, na bahati tunaweza kusema taa kijani imeonyesha ishara ya ule mshangilio wao, wamefanikiwa kupata matokeo ugenini. Pengine hiki kinaonyesha ni dhamira namna gani Yanga Afrika wanayo kwenye michuano hii.
Of course nafasi kubwa sana wanayo, hiyo liko wazi, japokuwa narudi pale pale kwenye mpira haupo kwenye tunachokiona sisi machoni ama kwa kuongea na vitu kama hivyo. Mpira uko uwanjani. Unaweza ukajiamini kwa asilimia 99.9, lakini ukaenda uwanjani ukashangazwa mpaka ukajiuliza, jamani, nimeshindwaje mimi hapa kuvuka hatua ya nusu fainali? Unakumbuka hata yaliwahi kutokea kwa Simba. Kila kitu kilikuwa mikononi mwao lakini wakashindwa. Kwa hiyo kwa Young Africans na wao pia ni the same. Yani wasione kwamba wamemaliza kila kitu. Kikubwa ni kujipanga zaidi, na kama mpinzani unamuweza, umemweza nyumbani kwao, anakuja nyumbani kwenu, itakuwa ni rahisi, na ndio maana hiyo inaonesha kabisa kwamba Young Africans tayari mguu mmoja uko mbele kufika hatua ya nusu fainali. Lakini hilo lisiwafanye wabweteke sasa wakashindwa kufanya mipango yao, wakashindwa hivyo yani kufanya mambo mengine, wakarelax, wachezaji akili zikarelax kwamba tumemaliza shughuli, labda Nigeria hapa hao jamaa wakija tunawapiga nyingi. Hapana, ni hiyo tu kwamba waweke mindset kwamba tayari tumeshafanikiwa kuweka mguu mmoja kwenda hatua ya nusu fainali, lakini historia nyingine zinaweza zikaandikwa sasa kwa wakati huu. Kwa hiyo kama mpinzani unamuweza, fanya unachoweza, yani kwamba muandike historia. Kama Mayele ameshaweka historia yake kwamba ndio mfungaji bora kwenye mashindano haya mpaka sasa. Ukija kwenye ligi ndio top scorer. Kwa hiyo inawezekana kwamba hata Yanga wenyewe kama timu wakaweka historia. Kwa hiyo mnampiga Rivers nyumbani kwao, anakuja nyumbani kwenu mnampiga 6-7, inawezekana katika mpira. Kwa hiyo naamini hayo ndio ambao wanaweza kufanya Young Africans kwa sasa, lakini hawatakiwi kumdharau mpinzani.
Kwenye hatua hii Yanga Afrika walianzia kwenye ligi ya mabingwa lakini wakaondoshwa, wako kwenye kombe la shirikisho na wanaendelea kusonga mbele, na walau tunaweza tukawaona nusu fainali kama mambo yatakuwa kama yalivyo kwa wakati huu. Kutolewa kule ligi ya mabingwa na safari walipo hivi, tuna chochote cha kuwalaumu?
Hapana, hauwezi kuwalaumu kwa sababu kwanza huwezi kufananisha na Simba ambao tayari wameshazoea sana mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wana misimu kama minne wamefika hatua ya robo finali. Kwa hiyo wakifika hatua ya, I mean, wakiingia hatua ya makundi, si ndio? Au hatua hizi za awali, kwa wao wanaona sio mafanikio tena. Lakini kwa Young Africans wangefanikiwa kufika hata hatua ya mtoano kwenye ligi ya mabingwa Afrika, ingekuwa kwao ni historia tena kubwa sana, kwa sababu ndio wanaendelea kujiweka sawa kwenye mashindano haya ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo wameshindwa kwa msimu huu kufanikiwa kwenye ligi ya mabingwa, nguvu wameiwekeza kwenye kombe la shirikisho, na ndio ubora tunazidi Kuona huko na ni mashindano makubwa pia Afrika, kwa hatuwezi kuyabeza kusema labda ni mashindano madogo, hapana. Hao wanaosema mashindano madogo tunawaacha wao, lakini haya ni mashindano makubwa. Unapozungumzia mashindano ya Afrika ni kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni kitu kikubwa wanachokifanya, ni pongezi wanastahili kuzipata kama Yanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ndio kubwa, waendelee kupambana.
Kipi unajivunia zaidi kwenye utangazaji wako msimu huu?
Mimi napenda kila kitu na najivunia kila kitu cha TUNU Hassan Shenkome.
Shukrani sana.
Shukrani.